Sogeni gari
Aliyekuwa injinia hapa yupo?
Amesharudishwa makao makuu, Mheshimiwa Rais. Amesharudishwa na hapa ameletwa injinia mwingine amekuja siku ya Alhamisi, lakini kwa ajili ya daraja hili anaitwa injinia mkuu.
Unasema aliyekuwa injinia hapa hayupo.
Mheshimiwa Rais hayupo, amerudishwa makao makuu TANROADS Dar es Salaam.
Mmemrudisha makao makuu kwamba amefanya kazi nzuri mno hapa, ili kusudi akasimamia makao makuu kwa ajili ya nchi nzima au kwa ajili ya nini?
Mheshimiwa Rais, tulipotembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo aliyoyatoa kwamba huyu aondolewe hapa, arudishwe, apelekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati sasa hii anaweza kalijibu mtendaji mkuu Injinia Mfugale ambaye kwa sasa amemrudisha, yuko makao makuu TANROADS.
Sasa mtu ameshindwa mkoani, unampeleka makao makuu ili kusudi akasema amepata promotion. Haya, swali la pili, ni nani anayehusika na maintenance engineer au mkurugenzi pale TANROADS? Mfugale.
Injinia Ntunda.
Mwite aje hapa tu, mimi nitauliza maswali yote, najua yuko hapo huyo engineer.
Ntunda.
Na bahati mbaya alicollapse sasa sijui.
Alicollapse.
Mvua ilinyesha siku nzima nikalazwa.
Wala hiyo sio sababu. Jibu maswali yangu. Ukicollapse watakupeleka hospitali. Nataka niulize, wewe ni engineer wa maintenance, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Tanzania nzima kwa ajili ya TANROADS, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa.
Hii barabara ulikuwa umeshaicheki hii daraja na kwa watu wako unaowasimamia wa TANROADS katika mkoa wa Morogoro.
Hii huwa kuna utaratibu kwamba regional manager ana utaratibu wa kuna masaiti agent wanaosimamia kila shughuli za kila siku na wanatuletea taarifa, lakini kwa hili walikuwa hawajatuletea.
Kwa hiyo injinia wa mkoa wa Morogoro hajakuletea taarifa kwamba kuna problem kwenye daraja hili, si ndio?
Ilikuwa haijaja mkuu.
Fedha za spot improvement, routine maintenance na za maintenance kwa ujumla kupitia mfuko wa barabara, yani the road fund, zinatumwa kwa regional manager.
Tuliwatumia na kwenye release namba 7 tuliwatumia special kwa ajili ya emergency bilioni kama 3 na kitu,
Kwa hiyo daraja hili limekatika wakati wana bilioni ngapi?
3 point something kwa emergency.
3 point something kwa emergency.
Ndio.
Sasa kwa nini hawakufanya hili unavyofikiria wewe kama mkurugenzi wa maintenance wa TANROADS yote?
Kwa kawaida watu walileta emergency tukawaletea. Kwa hiyo shughuli za kila siku ni wenyewe walitakiwa wazifanye, lakini sisi wakisha tuletea mara moja, kama kuna shida huwa tunaenda. Kwa mfano kama Tanga lilipoharibika, mimi nilienda kuwasaidia na Rukwa, pale ambapo wanazidiwa tunaenda kuongeza.
Sasa labda niulize tu, inawezekana hapa wote hawa ni wasafiri na mmesema hili daraja limebomoka tarehe 2, leo ni tarehe 16, siku 14.
Ndio mkuu, ndio, ndio mkuu, ndio,
Hii ni barabara ambayo ninyi mmeiclassify kama trunk road, si ndio?
ndio mkuu,
Na kwa vile ni trunk roads, maana yake maintenance na routine maintenance na spot improvement wanapata 100%, si ndio?
ndio mkuu,
Sasa kama wanapata 100% kutoka kwenye fedha za walipa kodi za mfuko wa barabara, kwa nini hili mpaka likafikia mahali likapelekwa na maji wakati pesa wanazo na regional manager mnaye na mainjinia ambao wanakwenda kukagua
ndio. Kama
Ambao wanatakiwa kukagua madaraja yote kwenye eneo lake. Kwa mfano wa Morogoro anatakiwa akague madaraja yote pamoja na barabara na hali ya barabara, na kwamba kama yameanza kuingia maudongo akague ayatoe, kama daraja au culvert limeziba ayafukue zile sluji ili kusudi maji yapite.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Kwa maana nyingine hapa hawakufanya hivyo. Unaweza ukakubaliana na mimi?
Kwa kuwa hata taarifa hawakutupa, lakini walivyotupa tu sita.
Si umesema kazi hizi ni ya regional manager au ni kazi yako wewe?
Ndio. Hapana, ni regional manager anatupa.
Sasa ndio maana nasema regional manager maana yake hakutimiza wajibu wake.
Ndio mheshimiwa, ni
Wewe nieleze tu openly, don't hide anything.
kwa kweli hakutimiza.
Maana yake angetimiza wajibu wake, hili daraja lisingekatika.
Ni kweli mheshimiwa.
Na kwamba na wewe maintenance engineer wa nchi nzima, na wewe kutimiza wajibu wako kukaa unamuulizia huyu barabara ikoje.
Mimi kwa kawaida wakishaleta tu taarifa sisi
Maana yake na chief executive wako Mfugale naye hakutimiza wajibu wake. Na it implies, si ninyi mmechukua mathematics, it implies kwamba waziri naye hakutimiza wajibu wake. Nataka tu mnisaidie mimi.
mheshimiwa, tulipopata tu taarifa tukahamia.
Kuhamia sio issue. Issue ni barabara kukatika. Tena sio hili, sio daraja, hii ni culvert. Tunakubaliana?
Ndio mheshimiwa.
Hii ni culvert. Na Tanzania nzima ina maculvert mangapi Mfugale? 13,000. Sasa kama Tanzania nzima ina maculvert 13,000, ma regional manager wa maeneo mengine nao wangeachia maculvert yao yakakatika, maana yake barabara nchi ingepitika.
Na kuna mikoa kama sita ambayo pamoja na mvua zote zilizonyesha hawakufesi matatizo haya ya watu.
Mimi nafahamu including Lindi pametokea mafuriko yakaua watu 22, lakini hakuna culvert liliondoka.
Ndio.
Sasa kwa nini hapa culvert ilitokee? Ndio swali langu. Waziri, hebu nisaidie wewe, na wewe ni engineer. Ungekuwa wewe, kwa sababu mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi, nimekaa miaka 17,
Ndio Mheshimiwa Rais.
ninafahamu kila mahali. Hata hapa wakati najengwa hii barabara palikuwa na daraja lingine kule, mkalikata baada ya daraja hili kutengenezwa. Nasema uongo?
Ni kweli Mheshimiwa Rais.
Likabaki limening'inia kule kwa sababu barabara ilikuwa inapita kule. Nasema uongo?
Ni kweli Mheshimiwa Rais.
Sasa ndio maana nauliza wewe kama waziri wa ujenzi, tena sio waziri tu, uliwahi kuwa engineer na uliwahi kuwa regional manager, situation kama hii unafikiria nini?
Haikubaliki Mheshimiwa Rais. Kilichokuwa kinatakiwa ni kumsimamisha kazi meneja wa TANROADS.
Sasa mbona hujamsimamisha? Na wewe ni waziri, unasubiri mpaka waziri mkuu aje hapa akupangie? Wewe upo tu unamwangalia. Maana yake ni kusimamishe wewe, si ndio? Mimi nataka mnisaidie tu. Unajua hiki kinaudhi mno. Hakuna kitu cha ovyo ambacho mmekifanya Wizara ya Ujenzi kama hiki. Hii barabara ina serve the whole Central Corridor. Ina serve makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Hii barabara ina serve nchi ya Uganda, ina serve DRC, ina serve Burundi, ina serve Rwanda na eneo fulani la Kenya kwa wale wanaopitia Sirari. Sasa kujifunga barabara kwa siku 14, huoni kwamba ni sabotage? Huoni kwamba ni economic sabotage? Mnatakiwa muwe ndani kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mimi nauliza tu, waziri nisaidie.
Mheshimiwa, tumekosea na mimi mwenyewe nimekosea. Nitakiwa ni siku hiyo hiyo baada ya kuwasiliana na mtendaji mkuu akaniambia kilichotokea, basi ilikuwa nitamke mimi mwenyewe kwa maneno yangu kwamba nimemfukuza kazi. Mheshimiwa Rais, naomba msamaha, nimekosea.
Hawa wananchi wanaohangaika na watoto tunawasaidiaje? Kuna wakina mama wamelala hapa, kuna wagonjwa wanaenda hospitali. Na kwa nini mnang'ang'ania tu pale? Mimi nimeenda kule, mimi si nimefika leo hapa.
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Hiyo sehemu niliyoitembelea, huoni kwamba ina spani ndogo hata ya kutengeneza daraja?
ni kweli na ni karibu.
Sasa kwa nini hamkuitumia? Mimi nimefika sasa hivi, ninyi mainjinia mmekaa hapa siku 14. Palikuwa na ubaya gani mkaweka greda mkapasua hapa barabara likaenda likafika mpaka pale, tena kuna mawe, halafu mkaweka makarabati mawili, halafu mkapasua pale mkaenda. Watu hao wasingekuwa wanahangaika, ilikuwa kazi ya siku moja. Kwa nini hamkufanya hivi? Na ninyi wote mainjinia, mimi ni layman, mkuu wa mkoa, wewe haya unayoyaona yanafanyika, unayaonaje kwa watendaji wako? Mpe mic.
Mheshimiwa Rais, hayakubaliki kwa namna yoyote. Natoka si tuje hapa kamati ya ulinzi na usalama usiku huo huo tulishauri, lakini hatukushauri kwa maana ya kule chini, ilikuwa ni tafuta diverge hapa ili mara watu waweze kupita. Baada ya watu waje, Mheshimiwa Waziri na naibu waziri na katibu mkuu alipokuja, tuliwaachia kazi sasa ya kitaalamu. Si tumebaki kuimarisha ulinzi wa pande zote mbili, huku na huku, na Mungu Mheshimiwa Rais amesaidia, hakuna lililotokea kwa siku zote 14 mpaka leo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kazi ya utaalamu tunaachia wataalamu wenyewe.
Chief Executive wa TANROADS, daraja la kule lote lilianguka au bado kile kipande kimening'inia?
Mheshimiwa Rais, daraja la kule ni la zamani, haliwezi kubeba magari haya ambayo yanapita kwa sasa. Ndio maana tuliamua kurudisha hapo hapo na kuweka hizo cover ili magari yote na mazito yaweze kupita hapo.
Ninachouliza, lililokuwa limening'inia limekatwa lote au bado lipo lililokuwa linaning'inia?
Lile halipo tena. Lile uliloona linaning'inia ilikuwa ni guardrails za hili cover hapa. Lile la kule lilihamishwa wakati hii cover tumeshajenga. Sio ilihamishwa, alignment ilihamishiwa hapa wakati hii barabara inajengwa. Kwa hiyo lile likawa abandoned na
Unasema tuna makarabati mangapi?
karibu 13,000.
13,000. Kwa hiyo kila karabati itakapokuwa linabomoka tunatumia zaidi ya siku 14 tunasubiri Watanzania hawavuki. Na ninyi mainjinia mpo.
Mheshimiwa, kwa hili tumetumia siku mbili. Kwa hili tumetumia siku mbili.
Unasema
Tarehe 2 lilivunjika, tarehe 3 tukatengeneza, tarehe 4 magari yakaanza kupita. Lakini tuliongezea hii la huku ili kusudi na magari yasiwe na foleni hapa. Ndio maana huoni foleni leo hapa.
mimi jana nilipojua limekatika tena, ndio maana nimepita hapa, na nilitaka nije nikwame mwenyewe hapa, na mungetafuta namna ya kunibeba na magari yote kupita. Ndicho nilitaka kufanya, ndio maana nimepita hapa. Mkuu wa mkoa, nimekueleza mimi napita huko.
Hapana Mheshimiwa.
Waziri, nimekupigia simu kwamba napita huko.
Hapana Mheshimiwa.
Nimekuja kwa makusudi, ili kusudi shida wanazozipata hawa Watanzania na mimi nizibebe. Sasa nataka niwaeleze, Wizara ya Ujenzi, waziri pamoja na Chief Executive na katibu mkuu na watendaji, hamjafanya kazi nzuri hapa, hamjawatendea haki Watanzania. Lakini hata alipokuja waziri mkuu kuambia kuhusu ubovu wa regional manager ambaye hakuperform kazi zake, mliendelea kumbakiza hapa. Na mimi waziri mkuu nilimtuma akiwa Tanga, nikamwambia nenda pale kwenye daraja, kwa sababu mimi nimechukia mno, nikienda pale nitakwenda kumfukuza waziri na watendaji. That was my decision. Sasa yule aliyekuwa regional manager kwanza hastahili kukaa makao makuu, mumdimoti, mumpeleke mikoani.
Na ikiwezekana msimamishe wafanye uchunguzi kama alifanya kwa sabotage, ili kusudi apelekwe mahakamani. Kama sio sabotage, basi awe demoted to the minimum class, wala sio makao makuu. Wale masupervisor wote waliokuwa wanahusika kwa ajili ya kufanya investigation hapa wako wangapi? Wale mainjinia wa Morogoro
Wako 10.
wako 12. Kwa hiyo 12 wote wamekuwa wanakula mshahara wa bure, wala hawakagui barabara, wanalipwa mishahara kiasi gani?
Meneja analipwa mshahara wa milioni 2,700,000.
Ni nani aliyekuwa anahusika kabisa na kukagua katika seko ya regional manager? Nani ambaye huwa specifically kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwa kila mkoa?
Kwa kila mkoa kwa hii Coast Zone ni Dr. Kayoza.
Mimi nauliza wangapi? Wana mtaja tu Dr. Kayoza. Nataka nijue ni wangapi. Dr. Kayoza yuko hapa?
Hayuko Kiriri kwenye ile daraja la Rufiji ndio anasimamia pale.
Sasa kama yuko daraja la Rufiji, huko anahusikaje na kukagua? Mimi nauliza anayehusika katika mkoa. Kuna mainjinia ambao wanakagua barabara kila siku, anaangalia culvert imetoka wapi, kuna patches mahali gani, kwa ajili ya kufanya maintenance.
Kuna specific maintenance engineer. Saleh ni nani anasimamia huko? Saleh? Saleh? Nani huwa anasimamia hii barabara? Saleh?
Unajua, nataka mnieleze ukweli.
Sawa.
Mimi hamwezi mkanidanganya. Nimekaa hii wizara miaka 17. Ni nani anayefanyaga ukaguzi wake?
Naam.
Ndio umenenepa hivi. Wewe ndio nani hapa?
Mimi ni injinia wa
Injinia wa miradi. Miradi ipi?
miradi ya maendeleo mkuu.
Ukishamaliza mradi si unaukabidhi kwa regional engineer au unabaki nao wewe?
Mimi position kwa kuna miradi ya kitaifa ambayo inafanyika mkoani kwetu ambayo ni ya maendeleo, ile miradi mikubwa.
Kwa hiyo wewe uko kwenye mkoa wa Morogoro.
Nipo kwenye mkoa wa Morogoro.
Hili barabara ulishakuja kulikagua?
Wapo matechnician ambao wanafanya na engineer ambaye anasimamia hii barabara.
Ndio nataka nitaje majina yenu, otherwise nitawasimamisha wote.
Sawa.
Mnanielewa? Lakini
Sawa. BMMS ambayo inahusiki na mambo ya investigation ya madaraja inafanywa na matechnician watatu
nani na nani?
ambao ni Mr. Mtwale Lucas, Mr. Sefu Mtagwa, alafu wanaisubmit kwa manager.
Bosi wao ni nani katika kufanya ukaguzi? Ndio wewe.
Hapana, mimi wa miradi mkuu.
Sasa unasimamia miradi gani? Huu sio mradi.
Mimi nilikuwa nasimamia miradi ya maendeleo. Kwa mfano saizi Kidatu Ifakara nasimamia mimi kwa maana ya
Mimi nataka nijue ambaye huwa anatumwa na manager.
ndio hao nilokutajia, wanakuwa na timu katika BMMS, wana timu. Unajua mkoani kwetu baada ya kuondoka regional manager huyu ambaye sasa ana act regional manager ndo alikuwa head of engineering. Kwa hiyo yeye akawa acting head of, I mean acting regional manager. Kwa hiyo somewhere pale
Kwa hiyo head wa engineering akawa nani?
ambaye anamsaidia kazi, mimi nikawa namsaidia sasa kazi yeye. Lakini yeah.
Kwa hiyo taarifa za madaraja yote huwa unaletewa wewe ili usubmit kwa acting regional manager, si ndio?
Naam, zinakuja kwa.
Kwa hiyo walisubmit kuhusu damages za hili daraja.
Ripoti ndio imetoka, huwa tunafanya kila mwaka, lakini ripoti ya mwaka huu imetoka.
Wewe usiwe mpumbavu. Umenielewa? Ninajua ninachokuuliza.
Sawa.
Umenielewa?
Naam, mkuu.
I know everything.
Sawa.
Barabara unapokuwa na barabara zako kwenye mkoa, network ya trunk road zako ni kiasi gani?
Ndio.
Kilomita ngapi?
Kwa Morogoro ni 2085.
Maana yake trunk road zote ziko chini ya trunk road engineer ambaye anasimamia kuzimaintain.
Ni kweli. Ni kweli.
Regional road ni kilomita ngapi?
Katika hizo 2085 regional road ziko 1080.
Kwa hiyo 1080 ni regional roads, zilizobaki ni trunk roads.
Ni trunk road.
Kwa hiyo kuna engineer anaye deal na rural roads, inawezekana ni wewe yote, na trunk roads. Na unajua kwamba barabara hii leo nendeni mkakague barabara ya kutoka mpakani mwa Dodoma kwenda mpakani mwa Pwani. Wanapita hapa mainjinia wanakagua mpaka na madaraja, wanaangalia kama daraja moja limeanza kufunikwa, wanatoa ripoti, mnakuja mnatafuta excavator, mnatoa, kama limeanza kufanya leakage mnaziba. Kilichotokea kwenye daraja hili, maji yalikuja pamoja na uchafu kutoka juu, yakaja yakaziba, yalikuwa yana flow, yana flow, yana flow, yakaleta takataka na nini, yakaziba. Yalipoziba kipenyo cha kupitisha maji kikapungua, maji yakaanza kuforce, kwa sababu maji huwezi kuyazuia, yakaanza kujaa. Na kwa sababu chini mle ya lami ni udongo ambao ni soft, ukaanza kulika. Ulipoanza kulika, ile pressure ya maji ukaanza kusukuma polepole udongo, baadaye ikaja ikapeleka daraja lote. Maana yake ni uzembe wa mainjinia wa hapa.
Sure.
Tunakubaliana hapo?
Sure mkuu.
Sasa mnipe adhabu sasa, niwape mimi kuanzia waziri mpaka chini, nitoe adhabu gani ili kusudi niondoke? Mmesumbua wananchi hao. Ninyi ni wasafiri, si ndio? Hata kama alikuwa anatembea, si ni msafiri, alikuwa amezoea kupita hapa na basikeli vizuri. Nasema uongo bana? Mnisaidie wananchi, mnasemaje? Hebu wape maoni wananchi. Nani anataka aseme? Chukueni mic hapa, kwa sababu hawa fedha wanazo, mnanielewa? Fedha wanazo za kutosha, lakini wametufikisha kwenye hatua hii. Hebu mpe mic mmoja azungumze. Chukua mic basi uje uzungumze. Hebu wapelekee mic hapo.
Ndugu Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Patrick Enoki. Ni kwamba daraja lililoharibika hapa sio kikwazo tu hichi tulichonacho na kijiji hapa, bali kuna daraja lililoharibika ambalo huduma zote za kijamii zinapatikana huko. Hospitali ya Berega wananchi wanapata tabu sana, hamna mawasiliano kati ya kijiji cha Berega Mission kuja huku, na ndio kuna hospitali tunayotegemea.
Kwa hiyo nalo daraja limekatika. Hiyo barabara ya kwenda Berega Hospital ni ya regional roads, ni trunk roads? Hilo liko chini ya nani? Liko chini ya TARURA. Manager wa TARURA yuko wapi? Manager wa TARURA yuko wapi? Anyway, sasa nataka nitoe uamuzi huu. Yule manager na watu wake wote waliokuwa wanahusika na ukaguzi, chief executive na wafahamu. Nimesema wako wangapi? Pamoja na huyu wako 12, wasimamishwe kazi leo. Nchi hii tuna mainjinia wa kutosha, mainjinia ambao wako registered wako 25,000, hawana kazi, halafu watu wanapewa kazi wanakuja kufanya upumbavu. Kwa hiyo wale wote 12 including you msimamishwe kazi. Waziri unda katume kadogo, sio kakutumia pesa, uchunguze effect ya hawa na economic effect iliyokuwa caused na hawa watu. La pili, maintenance engineer yuko wapi? Maintenance engineer Wa wizara nzima wewe, na wewe unasimama kazi. Unasema
La kufanya. Kwenye release namba 7 niliwapelekea nani,
kwa nini kuwafuatilia? Wewe utakuwa unapeleka hela tu, hujui hata zinatumika nini.
yani kwenye walipoleta request nikawapelekea. Sasa hawakuwa wameripoti kwamba kuna,
Kwa nini kufuatilia bilioni 3 point something umezipeleka milioni 3,000 na kitu,
yani walivyoleta ndio ni sasa tulivyoleta tu ndio tukapeleka, hata chifu anajua, ndio sasa tukawa tumekuja
lakini fedha si mnapeleka kila mwezi za road fund?
for normal maintenance, lakini
Zilienda wapi hizo za normal maintenance?
huwa tunawapa manager wanazigawa kulingana na mahitaji.
Walizigawa wapi? Kwa nini hawakuzigawa hapa kuhakikisha daraja haliendi?
Yaani sasa hiyo huwa ni mipangilio ya manager. Mimi wajibu wangu kwa kweli mkuu nilitekeleza.
Chief Executive Mfugale, najua unafanya kazi nzuri, umenielewa? Nisikilize Chief Executive, najua unafanya kazi nzuri na inawezekana nimekusifu sana. This nakupa warning ili kitendo cha namna hii cha kipumbavu kisitokee tena katika watendaji ambao wako chini yako. Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze, wala sifichagi mimi nakufukuza huku na niangalia, kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yawe yanapita na spidi hapa. Mna option nyingi za kufanya. Hata kule ni high altitude. Mngeweza mkachonga kule, mkapitisha kule. Mnaweza mkapitisha pale nilipowaambia. Mimi mbona nimekuja tu sasa hivi nimepaona. Na ninyi mmekubali kwamba hapo ni pazuri zaidi kuliko mlipopafanya. Why? Maana yake nini hamfikiri? Tutafika lini? Kila siku watu tuliowapa madaraka hawatimizi wajibu wao. I hope mmenielewa. Waziri, this is the last warning. Na nataka nieleze Chief Executive pamoja na waziri. Tanzania kilomita zote mnazodili nazo ni kilomita 35,000, si ndio? Au ni 37,000? 36,000. Kila engineer ana eneo lake la kufanya na mna hela za road fund. Kuanzia leo engineer yoyote wa mkoa barabara yake ikikatika na yeye yuko kule, siku hiyo hiyo regional manager hana. Wala msiulize. Barabara ikikatika ya Trunk Road na manager yuko kule, au ametoka Kigoma, ametoka Mwanza, ametoka Kilimanjaro, ametoka Pwani, ametoka wapi, siku hiyo muandikie barua ya kuacha kazi, ili watu waanze kujifunza namna ya kusimamia kazi zao. Huyu mpe barua ya onyo, usirudie. Umenielewa mkurugenzi? Mwache upumbavu, mnavuta matumbo tu alafu kazi hamwezi kufanya kazi za watu. Nataka mlisimamie ile. Mkuu wa mkoa, mhandisi wa mkoa wa wilaya ile ya barabara ya kwenda Berege, Berega, Berege, Berega, naye siku 7 akalirudishe lile daraja.
Kama hakuja hapa akamueleze, akahamie huko. Unashindaje kuhamia kukaa kule watu wanahangaika hivi? Watanzania tumekosa uzalendo. Fedha za Road Fund wanazo. Ndugu zangu wananchi, mimi niwaombe radhi kwa niaba ya hawa wote, ninawaomba radhi. Wao hawajawaomba radhi, lakini mimi kwa niaba yao hawa wajinga ninawaomba radhi. Mtusamehe, tumekosa sana, hatutarudia. Tunawaomba radhi kwa dhati kwamba yaliyofanyika hapa ni uzembe wa wizara, na wizara ina mwenyewe tena injinia. Nilifikiri nimepeleka injinia atanisaidia. Nimewasikia wengine mmesema tuwasamehe. Nimetimiza wajibu wangu wa kuwasamehe hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini wale 12 hapana. Kama ni dhambi naomba niibebe. Wale 12 lazima wasimame. Lakini niwaombe wizara, badilikeni. Hii ni aibu kwa wizara. Wizara inayoongozwa na engineer, ina chief executive engineer, ina watu mainjinia, tunalipa pesa, halafu kazi zinafanyika za ovyo hivi. Na sasa nisisikie tena kwamba kuna gari limeshindwa kupita. Mimi si nimepita. Kwa hiyo magari yaendelee kupita mpaka mwisho wa dunia. Kakaeni mtengeneze mikakati yenu. Yule engineer aliyekuwa wa mkoa wala msimpeleke kwenye kazi yoyote. Is a failure. Hata barabara nimeicheki kutoka tu nilipotoka Pwani kuja Morogoro, nimeona hata maintenance ni ovyo tu. Pale kwenye mizani patches ni nyingi, hafanyi maintenance. Kwa hiyo unakuwa na mainjinia wengine ambao ni walaji tu. Mimi nafikiri nimemaliza. Mungu awabariki. Ndani ya siku 7 nitatuma watu wangu nihakikishe hapa hakuna gari lingine linalokwama. Mtajua nini mtakavyopanga. Sio lazima mfuate hiyo njia niliyowasuggestia, inawezekana haifai, lakini nataka ndani ya siku 7 haya mambo yasitokee. Mnielewa ndugu zangu? Kwa sababu hata hayo makaruvati niliyoyaona bado yako wiki. Limoja limeshabonyea, ile circumference yake imeshaharibika. Maana yake siku yoyote likipata weight ita collapse. Will go to the same situation. Sasa ninyi mpo, mtajua wenyewe mtakachofanya. Kamati ya ulinzi na usalama, waachieni hawa, msihangaike kukaa hapa. Kashughulikieni kazi nyingine. Waliomba wanajeshi niwalete hapa, nimekataa. Siwezi kila kazi naleta wanajeshi wangu, wakati mainjinia wapo wanaolipa mishahara. Kwa hiyo hapo wanajeshi hawaji, waache wafanya kazi zao za kijeshi. Ila wakiferi, wakiona hawawezi, niteue waziri mwanajeshi, niteue katibu mkuu mwanajeshi, chief executive mwanajeshi, sijui maintenance engineer mwanajeshi, mpaka hata wakufagia ofisi niweke mwanajeshi. I hope hamtanifikisha huko. Jamani, asanteni sana kamati ya ulinzi na usalama, na washukuru. Mungu awajalie. Lasi, hakikisha wewe ni engineer Kalobero, hakikisha engineer wa TARURA anashughulikia hilo daraja lililozungumzwa na wananchi hapa. Pelekeni fedha ambazo ni za emergency zikafanye kazi hiyo. Haya, asanteni wananchi, asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni. CCM oye. Naona kuna mwana CCM hapa. Wewe ni nani? Hebu zungumza kidogo bana. Mpe mic huyu mwenyekiti wa CCM kidogo.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Kilosa, kwanza tunakushukuru sana. Utendaji wako unaonekana wazi bayana, hauna fitna. Hivi tunakupongeza kwa kazi nzuri, pia tunakuombea Mungu aweze kukupa umri mrefu na kufanya kazi ya Watanzania inayokubalika kama hii. Vile vile mwenyekiti wetu wa chama, ni kuombe rais wetu, katika kata yangu ya Magubike kuna tatizo moja, tuna theater ambayo iko kwenye hatua ya msingi, sasa ni mwaka wa 4. Tuna kituo cha afya ambacho kinatumiwa na kata 4. Kwa hiyo huduma pale ni hafifu, hasa kwa wamama wazazi imekuwa ni shida. Tunaomba msaada wako mheshimiwa. Asante sana.
Hizo hela za halmashauri zinaendaga wapi? Kuna mkurugenzi hapa wa halmashauri ya Kilosa. Mkurugenzi njoo hapa. Haya, taja jina lako. Wewe mkurugenzi wa halmashauri ipi?
Mimi naitwa Mwambambale Lucas Asajile, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilosa.
Kwa nini hiyo theater haijaisha?
Mheshimiwa,
Bajeti yako ni kiasi gani kwa mwaka?
bajeti kwa mwaka inafika kwenye own source inafika bilioni 2.5.
Uongo.
Bilioni 2.5. Mapato ya ndani.
Umenielewa? Kuna fedha zinaletwa pale za development kutoka hazina. Nataka nijue budget yote, sio bilioni 2.
Okay.
Wewe unataka kunidanganya hapa?
Nikazungumza own source mheshimiwa.
Nataka zote zinazokuja kwenye bajeti ya wizara yako, kwenye halmashauri yako. Ni bilioni ngapi?
Jumla ni bilioni 54.
Sasa bilioni 54, kwa nini hujatenga fedha za kutengeneza theater na shughuli zingine?
Ikiwa ndio.
Unazipeleka wapi bilioni 54?
Mheshimiwa Rais, hizo fedha ambazo tunapata zipo kwenye allocation. Kwa mfano kwa mwaka huu
Allocation anatanga nani? Si ni wewe mkurugenzi na madiwani wako? Kwani mnapangiwa kutoka hazina allocation?
ndio Mheshimiwa Rais. Hapa ni sisi tunapanga.
Sasa kwa nini hamkupanga kuhusu theater na watu wanaotibiwa pale? Ninyi hiyo sio issue muhimu.
Ni muhimu mheshimiwa.
Watalipaje kodi watu ambao hawana uzima?
Kwenye benki mheshimiwa tunajenga
Mmetenga kiasi gani? Niambie, usiniuzi sasa hivi nikakumalizia wewe.
sawa mheshimiwa.
Umetenga kiasi gani?
Tumetenga milioni 200 ambazo tunazitumia kujenga kituo cha afya cha Mvumi, lakini pia tumetenga milioni 400 tunajenga kituo cha afya cha Malolo, lakini pia tumetenga milioni 200 tunamalizia ujenzi wa kituo cha afya cha Mikumi.
Mbona hivi vituo vya afya tulitoa hela?
Mheshimiwa, hivi mkuu, Malolo
Fedha zilitolewa milioni 400 hadi milioni 500 kutoka TAMISEMI. Sasa hizo zenu za bajeti zilijenga wapi?
hatukupata kwa ajili ya kituo cha afya cha Malolo, hicho sisi wenyewe tunafanya
Mbona vile vituo viwili umevitaja wakati kuna hela hazikutoka wala kwenu?
pale Mikumi. Mheshimiwa Rais, tunafanya expansion, tunajenga wadi.
Sasa nisikilize, ile theater kakaeni na wakurugenzi wako mkaitengeneze, na nikija nitapanga siku yoyote kuja Kilosa, wale wako niikuta haijatengenezwa.
Ndio. Ndio. Sawa mheshimiwa. Mheshimiwa, tutatengeneza mkuu.
Nyumba moja shilingi milioni 20 mmekosa za kwenda kutengeneza hapo, kina mama wanahangaika. Watu wetu mkoje?
Tutatengeneza mheshimiwa.
Kuna bilioni 50 na kitu umeshindwa kutengeneza kituo cha afya
Tutatengeneza mheshimiwa.
cha x-ray kwa ajili ya watu hawa.
Tutatengeneza mheshimiwa.
Tena Morogoro, mkuu wa mkoa Morogoro palikuwa pameoza sana. Wakurugenzi wao karibu wote, Malinyi, wapi, wote walikuwa wameoza, including mkuu wao wa mkoa. Nakushukuru wewe umebadilisha. Nimeona juzi hata wananchi wanachangia milioni 150. Kawapongeze wale wananchi. Na umeanza kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali. Wasimamie hawa. Lasi kasimamie hawa. Hizi fedha ni za serikali. Nataka zikalete impact kwa wananchi wa maisha ya chini.
Sawa mheshimiwa.
Nije baada ya muda gani theater itakuwa imemalizika?
Miezi miwili ijayo mheshimiwa, tutakuwa tumemaliza inayokuja ndio.
Miezi miwili. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 16.
16. Jumlisha 30, jumlisha 30.
Yeah.
Ole wako nisizikute zimekamilika. RC baada ya miezi miwili uende ukaifungue lile jengo la theater.
Tafanya mheshimiwa. Nashukuru.
Kawaambie madiwani wako.
Kwa
Mnakaa mnabishana tu, mara mnabishana makao makuu, mara nini. Watani zangu wa Morogoro mkoje? Njoo hapa mzee, wamekuibia wanani?
Haya, mpe maiki huyo mzee aliyoibiwa hela za sekondari. Hamna tatizo, huna tatizo. Wala usipige magoti. Tena tumevaa koti linalingana na mimi.
Baba Magubike, tuna shida. Tumeibiwa hela zetu, tumechanga kwa ajili ya maabara. Tumechangishwa leo, tumejenga shule yetu ya sekondari. Wamechukua wameenda kujenga, wanasema maabara. Hela tulizochangia hazijulikani ziliko. Wananchi wetu wananyanyasika, wanahangaika, wananyanyaswa tena, wanataka tena wachangie. Baba, sisi Magubike tunakufa, wanatuua. Hao watumishi wako wanatuua baba. Mimi nitakufa, mimi nitakufa.
Unaitwa mzee nani? Unaitwa
Mimi naitwa Benedict Mwagwimile.
Mwagwinile.
Mwagwimile.
Magubike yuko wilaya gani?
Iko wilaya ya Kilosa.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa huko wapi?
Wanatuua.
Sasa mkuu wa wilaya anaitwa nani? Adam. Yeye alipoona ninakuja hapa akaugua. Kilosa. Ana miaka 61, si ndio? Wa Kilombero ndio ana miaka 61. Huyo wa Kilosa ana miaka mingapi? Sasa RC kashughulikie hizi fedha za hawa watu. Muende na RPC mkakague hao waliokula hela za Magubike. Na huyo mzee mumulinde, asisumbuliwe chochote. Mzee safi kweli, nahitaji wazee wazalendo kama wewe. Njoo tupige picha pamoja hapa. Njoo hapa mzee, tupige picha pamoja tu. Haya mzee, njoo hapa tupige picha. Njoo, njoo baba, njoo. Huna baba, simama hapa. Njoo na wewe mkuu wa mkoa. Tumweke huyu mzee mzalendo, simama huko. Benedict Charles Mwagwimire Magubike,
Naishi Magubike. Wanatudhulumu, wanatuua, tumechangia shilingi 20,000 kila nyumba. Matokeo yake hela zilizokwenda sijui. Matokeo yake sasa hivi wananchi tena wanachangishwa tena shilingi 5,000. Ukiuliza wanasema kwamba yule ni mpinzani. Wananiambia mimi mpinzani.
wewe sio mpinzani.
Wananiambia hivyo hata
Hiyo ni kwa ajili ya hospitali.
kwa ajili ya maabara ya sekondari.
Basi na mimi mzee, wewe kwa uzalendo wako ninawaongezea milioni 5 ili mpunguze hayo mamichango chango.
Amina. Amina. Lakini wanatuua.
Hii hapa shilingi milioni 5. Hii hapa. OCD wa Kilombero yuko wapi? Njoo hapa. Kilosa. Na mkabidhi huyu mzee aipokee, alafu akukabidhi wewe. Hii hela isiliwe. Alafu mamichango wakaache kuwachangisha watu.
Lakini wanatushitaki, wameshitaki watu.
Mimi ninakwambia mzee, nimeshasema hakuna kuchangisha.
Baba wewe ni Mungu wangu.
Nimeshatoa hii milioni 5 inatosha kuchangia wananchi. Kwa hiyo nimewachangia wananchi wote.
Amina baba.
Zingine zikatolewe na halmashauri na wale wanaoongoza kule. Mzee, nenda ukapumzike, kafanye kazi, kachapeni kazi, mkalime ili tuwe na vyakula vya kutosha.
Najua hili nililosema nitasakamwa sana. Najua wapo.
Hakuna wa kukusakama mzee. Kuna mkuu wa mkoa hapa. Haya, ukakosa nauli. Nauli ni shilingi ngapi? Paka shilingi ngapi? Haya, mimi nakupa hii hapa 40,000. Akikusumbua mtu yeyote nenda kwa mkuu wa mkoa. Mpe na namba yako ya simu. Jamani, asanteni, Mungu awabariki sana. Waziri, badilika. Katibu mkuu, badilika. Sitaki haya maujinga. Chief Executive. Haya, Mungu awabariki.
Naam, mtazamaji wa TBC1 uliyekuwa ukifuatilia hayo, yalikuwa ni matangazo yaliyohusisha ziara ya rais akiwa njiani katika barabara ya Morogoro Dodoma, eneo la Kiyegeya, mahali ambapo pametokea hitilafu ya daraja.